Leo tunatazama uandishi wa habari, na katika siku za hivi karibuni mjadala mkubwa umekuwa ukijadiliwa aina ya uandishi wa habari, na kama unavyojua ni zama za uwazi za kusema, kila mmoja akitoa mtazamo wake, lakini niwakumbushe tu uandishi wa habari ni taaluma, japo taaluma na yenyewe katika uhuru wa kuzungumza kila mmoja anaweza kuwa na mtazamo wake, lakini yapo maadili, lakini upo utamaduni unaweza kuathiri chanya ama hasi taaluma yenyewe. Na baada ya mjadala mrefu katika maeneo tofauti, leo tukasema tuwe na moja kati ya magwiji katika uandishi wa habari ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, Daktari Ayubu Rioba Chacha, mwalimu wa muda mrefu ndani na nje ya mipaka na ni majumui wa Afrika. Kwa hiyo tumeona tuzungumze naye kujaribu kutazama mtazamo wa vyombo vya habari vya nje vinavyotazama ndani, lakini falsafa mbalimbali zinazopita katikati ya mtazamo huo. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Kumekuwa na mjadala na hasa ukitokea hapa baada ya uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba na yaliyotokea. Mtazamo mbalimbali wa ndani na nje umekuwa ukivitazama vyombo vya habari na wengine wakitazama wanavyoona wenyewe. Kabla hatujaenda huko, pengine tungesema tuanzie hapo mitazamo hii, na uko katika mijadala na ukitazama na tutatazama mitazamo, tupitishe katika mtazamo unaolenga katika umajumui wa Afrika hapo baadaye. Karibu sana daktari.
Asante. Kwanza kwa muda kidogo nilikuwa sijaonekana kwenye television. Nitumie muda huu kwanza kuwapa pole wa Tanzania kwa yale ambayo walipitia Oktoba 29. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuliweza kuvuka salama. Na hili ni pamoja na ukweli kwamba tuna misingi iliyoliasisi taifa hili ambayo ni mikubwa na yenye nguvu zaidi kuliko nguvu zingine zozote ambazo zinaweza zikajaribu kuliteteresha taifa letu. Na umezungumzia kuhusu majadiliano na mitazamo. Hakuna jambo zuri, na mimi siku zote nimewaeleza watu, hakuna jambo zuri kwenye jamii na kwenye kujenga demokrasia kama majadiliano, kama mazungumzo. Na kuna watu wanaweza wakawa na mitazamo tofauti. Kuna watu wamekuwa wanajaribu kudhani kwamba huenda ikitumika shari, ikitumika vurugu kwamba watapata kile ambacho wanadhani ni muhimu kwa ajili ya taifa lao. Kuna binadamu wanaweza wakadhani kwamba wakiondolewa binadamu wa aina fulani katika nchi au wakiondolewa binadamu wenye jina fulani katika nchi, basi nchi hiyo itakuwa nzuri kwao hao wanaotaka wale wengine waondolewe. Mfano mmoja ni jirani zetu hapa Rwanda mwaka 94. Yaliyotokea yanajulikana na sitaki kurudi huko. Lakini pamoja na kwamba yalitokea vile na Rwanda walitumia baadaye njia ambayo ni ya Kiafrika iliyokwenda kwa misingi ya umajumui, zile mahakama za Gacaca, zile za kupatana, mnakaa mnazungumza.
Na kama mnazungumza mambo yenu wenyewe.
Uchochezi ulioanzia kwenye vyombo vya habari, Radio Mille Collines, alafu kuna gazeti la Kangura, kuhusu kuua watu wengine, watu wa kabila moja, nchi moja, taifa moja, lakini kwa sababu tu wa ukoo tofauti, vyombo vya habari vikatumika vikachochea na mauaji kweli yakatokea. Lakini hata baada ya pale ilibidi wakae chini wazungumze namna gani ya kuishi pamoja. Hakukuwa na namna yoyote ambayo kundi moja lingepotezwa kabisa ili waliobaki wakae salama. Hiyo ni principle ambayo lazima Watanzania hasa vijana waelewe kwamba ukifuata misingi, principles za maisha, kuna pahala hautakosea. Sisi tuliitana kama vyombo vya habari vya Tanzania, na tuliitana kwa sababu tunajua tuna wajibu katika nchi. Sisi kama muhimili wa nne ambao sio rasmi wanasema, lakini tukajua kwamba hapana, sisi tunaweza kuwa sauti ya wananchi walio wengi ambao wao hawasikiki hadi sisi tunapowapelekea microphone wakasikika. Tukasema, tukaitana Wakuu wa vyombo vya habari na wahariri waandamizi tukazungumza, tukasema Watanzania tuwe makini sana. Sisi ni waumini wa demokrasia na ndio tumeishamirisha kwa miaka 30 na kitu hii tokea mwaka 92 sheria ilivyoundwa ya kuruhusu vyama vingi vya siasa. Na tukasema pia sisi ndio tumekuwa tunaripoti matukio mbalimbali ya mataifa mbalimbali, kueleza nini kinatokea kule, ni shida gani wanazo kule. Kwa hiyo tunajua hizi lugha ambazo tumeanza kuzisikia hizi za shari, za vurugu, si za Kitanzania. Na tukaitisha mkutano wa vyombo vya habari tukazungumza. Sasa pamoja na kuonya, na hata viongozi wengine wa dini walionya kwamba tusiende huko, tusiende kwenye lugha hizo, bado tuliona utekelezaji ule, vurugu zile za Oktoba 29 ambazo zilisababisha maafa katika namna mbalimbali, kwamba kwanza kulikuwa na uchomaji wa vituo vya mafuta, uchomaji wa vituo vya polisi, uchomaji wa vituo mwendo kasi, watu walikatwa vidole, nasikia walikuwa wamepiga kura. Kulitokea magari yalichomwa moto na majengo ya serikali na mengine ya binafsi yalichomwa moto, maduka yaliporwa. Kwa hiyo kulikuwa na hali ambayo ilionyesha kabisa kwamba hapa kama kuna uasi fulani. Sasa
Daktari, kidogo hapo mlipotoa tamko wengi walijiuliza kwamba vyombo vya habari vimeungana kwa pamoja vikayazungumza haya na yaliyotokea mliyaona haya ama kuna, umezungumza kidogo, kuna vitu gani mliviona mkasema hapa lazima tuingie tukiwa pamoja?
Amini, sisi wengine ni wanahistoria, tunafuatilia sana.
Naam.
Jana nilikuwa namsikia waziri mkuu, nilifurahi sana alivyosema, kumbe na yeye mfuatiliaji kama mimi.
Naam.
Mimi nilikuwa nafuatilia historia nimesoma somo la historia na ni moja masomo nilifanya vizuri sana.
Naam.
Na kwa hiyo nafuatilia historia na interest hiyo na najua kinachoendelea. Nilikuwa naandika sana makala kwenye magazeti, ndio maana watu wengi wananifahamu. Na moja ya vitu nilikuwa nafanya, nilikuwa nahoji kwamba kuna changamoto gani, ni kwa nini Afrika inajikuta katika changamoto hizi na inaandikwa kama inavyoandikwa. Ndio maana hata tasnifu yangu mimi ya uzamili mwaka 97 niliandika kuhusu the image of Africa in Europe, yani taswira ya Afrika Ulaya. Hiyo ni mwaka 97 nikiwa kijana mdogo sana, tayari na ile consciousness ya kujua kwamba kuna shida, kuna shida, kwa nini Afrika inachukuliwa kama inavyochukuliwa. Kwa hiyo tulivyoitana vyombo vyote vya habari, na navishukuru sana, nawashukuru sana wakuu wote wa vyombo vya habari kwa sababu kila aliyeambiwa kuhusu jambo hili kwamba tukutane tutoe azimio alikubali haraka, na kumbe tukaja kubaini kwamba na vyombo vyenyewe vilikuwa vimetishwa. Fikiria tumefikia pahala katika nchi yetu ambapo hata vyombo vya habari, okay, tuseme labda TBC ikatishwa, lakini haikuwa TBC peke yake, vyombo karibia vyote vilitishwa.
Naam.
Na ndio maana hata wale wanaosema kwamba CNN imefanya kazi yake, kwa nini nyinyi vyombo vya ndani hamkutoa habari zile? Hebu tuanze kwanza. Tulikuwepo field na mimi nilifika pahala nikapigia simu Eshe, nikamwambia Eshe, hebu kama kuna vijana wetu huko field, hebu watoeni, kwa sababu mnaambiwa, mnapigiwa simu kwamba wanakuja kuchoma TBC.
TBC.
Sasa kama wanakuja kuchoma TBC, si tungerushia wapi hayo ambayo sisi tunaambiwa kwamba hatukurusha?
Naam.
Sasa vyombo vya habari vina wajibu kabisa katika jamii. Ni vile tu hii elimu ya kimagharibi tuliyopewa haielezei kwa ufasaha dhima ya vyombo vya habari Afrika ilikuwa nini. Kuna watu wanadhani kwamba vyombo vya habari vimeletwa na wazungu au na wakoloni na wamishonari. Wanasema gazeti la kwanza katika Afrika Mashariki lilianzishwa Zanzibar na wamishonari likiitwa Msimulizi mwaka 1888. Lakini wanasahau kwamba vyombo vya habari vilikuwepo kabla hawajaja wakoloni. Na mimi katika tasnifu yangu ya uzamivu niliandika hiyo. Nimeandika typology moja inayoonyesha kabisa jinsi gani vyombo vya habari kabla ya ujio wa vyombo hivi vya kimagharibi vilikuwa na dhima muhimu sana, ambayo ya kwanza ni kuhakikisha vinaiweka jamii pamoja. Hiyo ilikuwa dhima ya kwanza. Ya pili ni dhima ya kuendeleza misingi ile ya jamii, values za jamii, kuendeleza na kulinda Kwamba isitetereshwe na watu wasije wakaibagaza na kuteteresha. Lakini ya tatu ilikuwa pia ni kuonya pale ambapo wanaona kuna mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Walikuwa wanaonya vyombo vya habari katika namna ambayo kwa mfano alikuwa anaweza kuwa ni msanii ambaye anaweza akatunga mziki ambaye baadaye mziki ule utaenea katika eneo lote wanaloishi na una ujumbe fulani kuhusu masuala fulani ambayo huenda wanaona katika jamii hayaendi sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo vyombo vya habari vilikuwepo, tusije tukajisahau kama Waafrika tukadhani kwamba vimeanza leo. Ni kama demokrasia. Demokrasia ilikuwepo, demokrasia haikuletwa na watu wa nje. Kama ililetwa na watu wa nje, basi hiyo sio demokrasia, ni mwanasesere ambaye aliletwa kwa ajili ya kuwavuruga watu.
Ni mithili ya ile kwamba mtu anafika anasema mimi ndo nimegundua mlima Kilimanjaro au ziwa Victoria, wakati pale kulikuwa na Wasukuma na Wachaga wanachunga ng'ombe na wako pale kila siku.
Ndio. Ndio kwamba kama Waafrika hamkuwa na demokrasia au aina yoyote ile ya misuguano au jitihada za kutaka kuleta ule umoja na kujenga namna ambayo binadamu wanaweza wakakaa pamoja wakaendesha maisha yao, kama hakukuwa na hiyo, na ndio maana nikasema vyombo vya habari kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha inawaweka watu pamoja. Kwa nini? Baada ya kuwa wamevurugana, jamii yoyote lazima misuguano inatokea. Lakini vyombo vya habari vinasaidia, vinawaleta pamoja na vinaendeleza ile misingi ya kuona kwamba hili taifa linaenda pamoja. Na ukisoma kuna profesa mmoja anaitwa Ansa, nafikiri wa Ghana, nilimsoma wakati nafanya tasnifu yangu. Anasema Waafrika pia walikuwa na demokrasia yao na ilikuwa ni demokrasia ya majadiliano. Anasema walikuwa wanakaa chini ya mti, watajadiliana, sio lazima wamalize siku hiyo. Kama jambo bado ni gumu na hawajafikia mwafaka, watajadiliana mpaka hata wiki nzima au zaidi ya hapo, hadi wafikie mwafaka, kwa sababu wameruhusu kila mmoja aliyeshiriki ametoa hoja zake, zimesikilizwa na zimepimwa na wakafikia uamuzi. Lakini sasa kwa sababu tumemezwa na umagharibi, mawazo ya kimagharibi, falsafa za kimagharibi, elimu hii ya uandishi wa habari tuliofundishwa ni ya kimagharibi. Mimi nilikuwa naona watu wanaongea kwa mfano hili swala la CNN, kuna watu wanazungumza, unatizama wanachozungumza alafu unajiuliza, unasema ni vitu siku hizi unaweza ukaenda ChatGPT, hebu ChatGPT nieleze, hebu niandikie kidogo kuhusu hili. Alafu mtu anakuja anatupia kwenye mitandao kama vile yeye ndo anayesema kwamba uandishi wa habari unapaswa kuwa hivi. Yeye hajasomea.
Naam.
Kuna watu wamesomea miaka 3, miaka mpaka 7 wanasomea uanahabari na uandishi wa habari na taaluma ya mawasiliano. Kwa hiyo kuna vitu wanavijua ambavyo yeye hawezi kuvijua. Kwa mfano, nitakupa mfano. Hivi watu wanafahamu, niulize, ni mara ya mwisho hivi vyombo vya habari vya magharibi, mimi hata huwa sipendi kuvitaja wakati mwingine, mara ya mwisho tumeviona vinaripoti kuhusu Tanzania ni lini na viliripoti nini? Amini, labda unaweza ukanisaidia. Mara ya mwisho vimeripoti lini? Vilitusaidia kuripoti kwamba serikali imepunguza vifo vya mama na mtoto, kwa mfano kutoka vifo 560 hivi katika kila vizazi 100,000 mpaka vifo 104. Walisharipoti kitu kama hicho, na hiki ni kitu ambacho hata rais wetu Samia amepewa tuzo kwa sababu ya jambo hilo kubwa. Kwa wale wanaofuatilia wanaojua kwamba hili si jambo dogo katika uongozi, si jambo dogo. Afrika, kafanyeni utafiti, hatuzungumzi tu kwamba hizo takwimu zikoje Afrika na ni nchi gani imeweza kuzipunguza kwa kasi kama ilivyofanya Tanzania. Na upunguzaji huu umetokana na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba huduma ya afya hasa ya mama na mtoto inakuwa bora zaidi.
Na inakwenda mpaka chini kule kabisa, huduma za kibingwa.
Ndio. Sijui muda wako ukoje, lakini Amini, ngoja nikupe historia fupi sana. Mimi katika kusoma soma vitabu kadhaa kadhaa, lakini nataka watu kama nataka afuatilie wasome kitabu kinaitwa The Gates of Africa, kimeandikwa na mtu anaitwa Anthony Sattin wa jina wako. Anaeleza jinsi wale wapelelezi, na watu wajiulize kwa nini wanaitwa wapelelezi na hawakuitwa explorers, hawakuitwa watafiti, wale wanaitwa explorers. Walikuwa wapelelezi wale. Wanakuja kupeleleza wajue mna madini kiasi gani, wajue chanzo cha huu mto na namna gani wanaweza wakasafirisha hadi madini yale yafike kule wanakokwenda. Lakini walikuwa pia wanakuja kuwasoma wajue tabia zenu ni watu aina gani. Kwa sababu walikuwa Wanataka kujua hivi hawa watu ni watu aina gani, wanafikirije? Na ndio maana ikawa rahisi hata kuja kuwachukua kuwapeleka utumwani, kwa sababu kuna mtu kashawasoma mkoje, mna tabia gani, saikolojia kashawajua, ndio.
Na saikolojia yao kashajua kabisa mkifanya hivi tutakwenda.
Lakini Martin Satini anachokieleza ambacho ni muhimu sana kwa mjadala huu ni ukweli kwamba hawa jamaa walivyokuwa wanasafiri, akina Mungo Park, akina Burton, akina Speke, akina David Livingstone, akina Henry Morton Stanley na wengine walipokuwa wakisafiri kuja huku Afrika, kwao wao ilikuwa ni adventure.
Naam.
Kwa hiyo wakija wakikutana na Waafrika, kuna wengine waliandika kwamba tumekuta mijitu huko ni mieusi kama mkaa na mengine yana jicho moja liko katikati ya paji la uso na mengine yana miguu mitatu. Yani labda wakitaka kumaanisha kwamba Waafrika walikuwa na mikia. Kwa hiyo ukisoma unaona jinsi walivyokuwa wanatuelezea, yani ilikuwa ni kivutio sasa kwenye nchi zao. Walikuwa ndio reporters, ndio wanahabari ambao walikuja sasa wanapeleleza, alafu wanaandika, alafu wanatuma kwenye meli, habari zinafika kule, zilikuwa zinasomwa kweli kwenye magazeti kule kwao, habari kuhusu Afrika na backwardness wetu, yani ushamba wetu na kama vile si hawa ni binadamu si binadamu. Ilianza wakati wa Explorers, haijaanza jana na CNN. CNN inachofanya ni mwendelezo tu, lakini hii ilianza siku nyingi, na ndio maana ukisoma hata kitabu cha Into Africa hiki cha David Livingstone, Morton Stanley alivyokuja kumtafuta, akaja akapita mpaka hii njia ya Bagamoyo, akaenda mpaka Ujiji.
Mpaka Ujiji.
Mwanzoni walipita njia ya huku Kenya huku Somalia huku, wakakutana na Wasomali, wakakutana na shughuli nzito, walichomwa mikuki na nini na nini. Sasa wanaripoti hiyo. Hayo ndio matukio walikuwa wanaripoti kwamba hii midude sisi tulikuwa tunaitwa barbarics. Barbarics ni minyama ya porini fulani hivi, midubwasha. Ehe. Hiyo reporting ilianza zamani kuanzia enzi hizo, na miaka ya karibuni, nafikiri miaka ya 90, kuna mwanahabari mmoja, ni 90 au 2000 hapa, mwanahabari mmoja wa Marekani anaitwa Keith Richburg. Keith Richburg alikuwa anaandikia Washington Post. Kwa hiyo alikuwa ni mwanahabari anaonekana anaheshimika sana. Akatumwa kuja kuripoti kuhusu vita huku Afrika. Akatoka Somalia akaja 94 ikatokea, akaenda Rwanda. Alafu sijui akaenda wapi. Kwa hiyo amekuja tu ameshuka kama na mwamvuli, akaandika, akawa anaandika, anakutana na maiti na nini na mauaji na nini.
Akaanza kuandika.
Akarudi kwao akaandika kitabu kinaitwa Out of America, A Black American Confronts Africa. Na katika kitabu kile alitoa sentensi moja ambayo haitasahaulika. Anasema anamshukuru Mungu waza ancestors wake, mababu zake walichukuliwa Marekani utumwani wakiwa kwenye minyororo. Anamshukuru Mungu kabisa kwamba yeye sio sehemu ya Afrika tena kwa yale aliona, lakini hakutaka kuweka muktadha kwamba yale yote yamechangiwa na nani. Ni nani aliyechangia vurugu zote zinazoendelea Afrika? Ni nani anayechangia mauaji yanayoendelea Kongo? Kuna vikundi zaidi ya 130 na kitu. Kwa sababu tu kuna madini pale Kongo. Nani anayechangia? Kwa nini huwa hatuelezi? Nani? Mfalme wa Ubelgiji aliua watu zaidi ya milioni 20 kule Kongo. Sasa ukimsoma Michela Wrong anakuambia milioni 15 na ngapi kwenye kitabu chake cha In the Footsteps of Mr. Kurtz. Lakini ukimsoma Adam Rothschild kwenye kitabu chake cha King Leopold's Ghost, na yeye unakuta anasema milioni 10. Lakini ukimsoma kuna mwingine Ludo De Witte aliandika The Assassination of Lumumba, anakueleza kuna watu zaidi ya milioni kadhaa. Kwa hiyo inacheza kwenye milioni 10 mpaka milioni 20 au zaidi waliuawa na mfalme wa Ubelgiji pale Kongo pale, katika kuchuma mpira, kuleta pembe za ndovu, madini yale na nini. Kuna watu waliuawa. Na wakati mwingine sisi tunasahau. Sasa pamoja na hizo atrocities ambazo zilifanywa na hao watu katika nchi za Afrika, halafu leo Waafrika wameshasaulishwa, eti watu hao hao wanakuja wanaanza kuhoji kwamba nyinyi hamheshimu haki za binadamu. Na hii kitu ni juzi tu. Na mwaka 58 watu wanaweza kagugo Ubelgiji hapa kuna vitoto vya Kiafrika vilikuwa vimewekwa kwenye zoo, vimewekwa kwenye cage kabisa kabisa, watu wanaenda kuvitazama, hivi hawa ni binadamu? Lakini leo Sisi wa Afrika wale wale ni watu ambao tunaweza tukatumiwa sisi wenyewe wa Afrika kwa ajili ya kujiangamiza sisi wenyewe. Ni jambo linalosikitisha. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba mwaka 97 nilifanya tasnifu ile ya kusema taswira ya Afrika Ulaya. Ndio nilipobaini kwamba vyombo vya habari vya magharibi kumbe vimekuwa vinaendeleza maslahi ya nchi za magharibi yale yale ambayo nchi zile zilikuwa nayo zilivyokuja kuchukua watu utumwani hapa. Maslahi ya rasilimali, na yakaendelezwa wakati wa ukoloni na vilikuwa vinaripoti hivyo hivyo. Nimesoma hata historia ya RTD wakati ikiwa Sauti ya Dar es Salaam. Mambo iliyokuwa inaripoti ukiangalia utasikitika sana. Na ikaendelezwa hiyo narrative hiyo mpaka tulivyopata uhuru. Tulivyopata uhuru ilikuwa ni kwa sababu zimetokea sababu ambazo haiwezekani wazungu wakaendelea kukaa hapa wakitawala nchi zetu na kuchota tu rasilimali wanakwenda. Haiwezekani, inabidi waondoke. Wakaendeleza ule ule mpango wa vyombo vya habari vya magharibi kubagaza wa Afrika kwamba pamoja na kwamba wameachiwa nchi hizi za Afrika hawawezi kuziendesha. Na ndio maana baba wa taifa aliwaambia wazungu kwamba mnaondoka, si mnasema hatuwezi, naomba mrudi baada ya miaka 10 alafu mje muone tutakachokuwa tumekifanya.
Mje muone
Kwa hiyo vyombo vile vinachokifanya ni makusudi, sio kwamba havijui taaluma. Msemaji wa serikali ndugu yangu Msigwa alizungumza vizuri sana kwamba namna vilivyoripoti kwa mfano tukio hili kusema kweli havikufanya kitaaluma. Ukitaka kujua weledi na taaluma ni kwamba hapana, yule unayemtuhumu na yeye siku zote ana haki ya kusikilizwa.
ana nafasi. Daktari, umezungumza hiyo namna ambavyo vyombo vya habari hata baada ya vilivyokuwa na mtizamo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alileta ukombozi wa vyombo vya habari baada ya kuona kwamba hatuwezi tukaendelea kwa sababu vyombo vilivyopo vinaleta mambo kwa mtazamo wao. Akataifisha gazeti na akasema kwamba ni sasa vyombo vya habari lazima viwe na mtazamo, vionyeshe maendeleo yetu, vionyeshe fikra zetu na falsafa zetu, ili tuunde jamii yenye mtazamo wetu itakayokuwa na tafsiri kwenye vyombo vya habari.
Ni sawa. Na hilo na huo ndio umekuwa mchango wa vyombo vya habari vya Tanzania hata kwenye kadhia lililotokea.
Naam.
Tuliangalia zaidi maslahi yetu kama watu, kama binadamu. Na mimi huwa nacheka sana, na sio mara moja, nimeshasikia mara nyingi watu tena wengine ukiwaona kama wamesoma. Unajua wapo watu wengi wana taarifa nyingi kichwani lakini hawana maarifa, wakiwemo wasomi mpaka kwenye ngazi za udaktari wa falsafa. Mtu anasema kwamba yeye hatazami kabisa vyombo vya hapa ndani, yeye anatazama hivyo vyombo vya magharibi vya kimataifa. Ni kwa sababu hajui. Na wewe fikiria, nakuja kwenye pointi yako, lakini fikiria wakati sisi tunafuatilia kinachoendelea kati ya Ukraine na Urusi, ile vita ile, unajua walikuwa wanajadili wazi kabisa, ukitaka kagugo, walikuwa wanajadili wazi wazi, yeyote atakayebisha kuhusu hili nalolisema aenda kagugo.
Naam.
Anasema tena hawa Ukraine ni wazungu wenzetu kabisa, tumeruhusuje hili kutokea kule? Wale hawa ni wenzetu kabisa. Maana yake nini? Sio nyani wale wa Afrika ambao huwa tunaripoti kuhusu mauaji yao, maugomvi yao, mauaji yao.
Naam.
Wale wale wasababishi wa mauaji yenu na ugomvi wenu, wale wale wasababishi, halafu wanarudi wanakuja wanawabagaza kwamba angalia mnavouana, angalia msivyojaliana, na wakati wao ndio chanzo. Kwa hiyo hiki kinachofanyika na hawa ni kuendeleza ubagazaji, ionekane kwamba Waafrika hawawezi, ili waendelee kutuletea washauri, waendelee kutuletea wanachokiita wao ni msaada, na wakati si msaada, kwa sababu wakileta shilingi moja wanachukua mbili au zaidi kutoka kwenu. Hiyo ni dhahiri na tafiti zimefanyika, zipo sasa hivi, maarifa yako kwenye internet. Na wanaendelea kuwabagaza ili mawazo yoyote wanayowapa hata kama ya kijinga myachukue tu, kwa sababu mnalazimika kufanya hivyo, kwa sababu nyinyi dhalili. Na vyombo vya habari vyao vinaeleza siku zote jinsi mlivyo dhalili, kwa sababu vinaripoti tu matatizo yenu, haviripoti mnapofanya vizuri na maeneo ambayo, kwa mfano walikuja baada ya sisi kuzungumza sana wanazuoni kwamba vyombo vya habari vya magharibi vinairipoti vibaya Afrika, wakaanza haya, unakuta kuna kitu kinaitwa Inside Africa, fuatilia uone, utakuta wanazungumzia michezo, kukimbia, maana nyinyi kufukuza upepo tu ndo mnaweza, wanazungumzia kusuka, labda uchoraji kidogo, wanazungumzia mambo ya football, wanazungumzia Huoni hata siku moja wanazungumzia masuala ya sayansi, vijana wetu wabunifu ambao wanafanya vitu vya ajabu.
Naam, huoni vile ambavyo kwenye vyombo vya magharibi huwa vinavyoonyesha ugunduzi, uvumbuzi, hawaonyeshi visa na mikasa, hawaonyeshi habari zozote ambazo zitawadhalilisha, zinaonyesha habari ambazo zinawatukuza na kuonyesha kwamba wao ni wa pekee kuliko binadamu yoyote.
Ndio. Ndio kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo swali lako baba wa taifa, tulivyopata uhuru, alivyotaifisha vyombo vya habari na akaja na ile sera ya vyombo vya habari, ilikuwa mwaka 70. Maana yake ilikuwa ni kusaidia mambo mawili matatu. La kwanza, vyombo vya habari vibadilishe zile fikra ambazo tulikuwa tumewekewa kwamba sisi ni watu dhalili na wazungu ni watu bora, ni binadamu bora. Tuondoe ile. Lakini ya pili, tutukuze utamaduni wetu ambao wao walisema ni utamaduni wa kishenzi, na wakafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wanaleta tamaduni zao. Fikiria mpaka leo na ndio ujue kwamba wale watu walikuwa na nguvu, walituma wapelelezi wao wakafanya upelelezi, wakatusoma, wakajua tulivyo. Mpaka leo walishaondoka miaka zaidi ya 60 na ngapi. Mnazaa watoto kwenye familia, mnawapa majina yao wale wale jamaa. Hakuna aliyekulazimisha, aliyekushikia kiboko kwamba waite jina hili, lakini tunawapa, tumeacha majina yetu ya Kiafrika tukiamini kwamba ni dhalili. Kwa hiyo vyombo vya habari vya baba wa taifa aliamini vingetusaidia katika hilo, lakini la pili vingetimiza ile dhima ya Kiafrika ambayo tuliijua kabla vyombo vya magharibi kuja, ile dhima ya kuwaleta watu pamoja. Na ndio maana Tanzania tumejenga umoja, tukatumia lugha ya Kiswahili tukajenga umoja ambao nchi zingine hazina kabisa. Na kuna wengine mimi wanaona hata nchi jirani wanajitahidi kweli kutamani kuona Tanzania na yenyewe inasambaratika kama wao wanavyosambaratikaga. Lakini sisi tuna misingi kama nilivyosema, misingi ambayo ina nguvu kuliko nguvu yoyote nyingine inayoweza kujaribu kusambaratisha Tanzania. Na hili niwaambie Watanzania kabisa kabisa kwamba inaweza ikatokea wakati, kwa sababu mmeizoea sana amani, mkadhani kwamba wakati mwingine inaweza ikawa exciting kama mkifukuzana fukuzana hivi na mishale. Lakini nafikiri Oktoba 29 ya kukaa ndani siku 3, 4, 5 itakuwa iliwaonyesha Watanzania kwamba hapana. Sasa fikiria hizo siku 5 za Tanzania, Watanzania waliziona hivyo. Sudani hapa wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Sudani mwaka wa pili sasa wameuawa watu zaidi ya milioni 1. Na maisha ya kina mama wanakimbia na watoto wengine wanafia njiani. Si maisha kusema kweli. Na ukijiuliza hivi wanapigana kwa nini, huelewi. Kumbe ukifuatilia unashangaa kuna nchi fulani za hapa Mashariki ya Kati zinahusika, kuna nchi za magharibi zinahusika, zina maslahi yao. Ni kwa nini wafanye vile katika ile nchi? Sudani Kusini ilijifaragua ikajifaragua kwamba ilikuwa inabaguliwa na Waarabu pale Sudani kubwa.
Naam.
Wakaja wakajitenga na wana mafuta, wana rasilimali, mpaka leo hawajatulia, kuna vurugu.
Hawajatulia. Naam. Daktari, pale Libya waliokuja wakasema kwamba tunataka tuwaletee ustaarabu huu wa Gaddafi sio ustaarabu. Baada ya pale kinachoendelea Libya ndio ustaarabu ule.
Gaddafi alishaanza lugha ya kutaka kuunganisha Afrika zaidi. Acha kuungana tulikoungana sasa hivi bado. Kwa mfano Umoja wa Afrika unapewa fedha na hao hao wa magharibi, kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapewa maelekezo. Alitaka tuwe na muungano kabisa Afrika, yani Afrika yenye umoja wenye nguvu, ikiwemo ni umoja pia wa kifedha, yani tuwe na sarafu moja. Na kwa hiyo hizo hatua alizokuwa ameanza kuchukua walitishika sana. Kwa mfano we jiulize ni kwa nini Afrika wakati mwingine watu wanaona Mama Samia anashambuliwa, unajiuliza hivi Mungu wangu huyu mama kafanya nini? Lakini jiulize kwa nini sisi tokea uhuru tulikuwa hatutunzi dhahabu kwenye benki kuu? Niliwahi kuandika makala mimi wakati huo, miaka hiyo naandika makala, nikajiuliza kwamba sisi ni moja ya nchi zinazoongoza kwa kuzalisha dhahabu. Kwa nini? Nilivyofuatilia na kuja kuambiwa kumbe kuna wakubwa kule walishasema nyinyi hamtakiwi kuhifadhi dhahabu.
Kuhifadhi zao.
Wanajua ukihifadhi dhahabu kiuchumi itakuwa na maana gani, kwa sababu ukweli ndio huo kwamba wenzetu zile nchi wanaona nyinyi mkiwa na maguvu ya kiuchumi, maana yake atawapeleka kwenye nguvu hata za kijeshi, nguvu za kisayansi na teknolojia, halafu mtaanza kushindana nao. Sasa mkianza kushindana nao na rasilimali zenu wanazitaka, maana yake itakuwaje? Kuna mtu akiitwa, nimalizie, nafikiri tunamfahamu, kuna mtu mmoja anaitwa Darwin, Charles Darwin.
Naam.
Yeye ndo aliwaamsha wazungu.
Mwingereza yule akizunguka dunia nzima anajifunza kuhusu mimea, ndege, wadudu, binadamu na viumbe vyote vinavyotikisika. Na akabaini kwamba viumbe hivi vinaishi katika mashindano, kushindania rasilimali. Na kwa hiyo mara nyingi vile vyenye nguvu ndio huwa vinaendelea kunusurika, vinajinusurisha, vinajiendeleza kuwepo. Ni asili ya viumbe.
Naam.
Sasa na wenzetu wale wa magharibi ndio wanaijua vizuri sana hiyo falsafa. Sisi wengine jongoo mpenda watu, tunawapenda sana, lakini wao hawatupendi kwa sababu wanajua tunashindana kwa ajili ya rasilimali ambazo ni lazima uweze kuzipata ili wewe ujinusurishe dhidi ya wengine unaoshindana nao. Yeah.
Daktari, wakati unakwenda kweli kweli. Mwisho nikupe mtazamo, tunatokaje hapo? Tunatokaje na kutengeneza vyombo vya habari ambavyo najua kuna AUB mmeshaanza jitihada za kuwa na vyombo vya habari vitakavyoandika kwa mtazamo wa Afrika bila kuathiriwa na ule ulivyosema mtazamo na maandiko ya kimagharibi. Tunatokaje hapo kwa kuanzia? Na hili limesababisha hata vyombo vya habari vya Tanzania vilivyofanya mashambulio ni mengi na hata wengine ambao walikumbwa na machafuko na changamoto zaidi ya za tarehe 29 jirani tu hapa hawakuwa na matamko, hawakusema chochote lakini sasa wameacha kila kitu, wanasema tunawasaidia wenzetu, tunapaza sauti kwa ajili ya wenzetu. Tunatokaje hapa?
Nafikiri hiyo ya majirani ni umaamuma fulani, naamini kabisa sio sera ya nchi.
Naam.
Nataka niamini hivyo, lakini ni umaamuma tu wa Waafrika. Bado wengi tuko kwenye minyororo. Ndio maana nikakwambia hapa kwamba kuna watu wengi wana taarifa nyingi lakini maarifa hawana. Ambao wanaweza wakadhani kwamba sasa wanasaidiwa wapate ukombozi. Unajiuliza hivyo wanapata ukombozi gani? Mimi kuna siku niliandika na kuna watu hawakunisema vizuri. Nikasema kwa mfano hawa wako busy wanasema demokrasia, muwe na uchaguzi huru na haki. Sasa ukiangalia unashangaa, zipo nchi nyingi hapa Afrika zimebadilishana vyama madarakani kabisa kabisa, Zambia, Malawi na nchi zingine. Inakuwaje inapokuja kwenye performance ya uchumi sisi tunafanya vizuri zaidi kuliko wale? Nilitarajia demokrasia maana yake sio gwaride tu la kubadilishana madaraka kwenye kiti, ni zoezi la kuboresha maisha ya wananchi. Watu waje wafanye tafiti, kwa sababu mimi sizungumzi kwa uchawa tu. Karibia namaliza muda wangu mimi TBC. Watu wafanye utafiti wa kisayansi Afrika, waone Tanzania inafanyaje ukilinganisha na nchi zingine. Sisi ambao huwa tunasema vibaya kwamba oh, hatufanyi vizuri kwenye demokrasia, hatufanyi vizuri, lakini tunaboresha maisha ya wananchi wetu kwa namna kubwa ukilinganisha na zile nchi zingine, na tunajaribu kukomesha unyonyaji wa hawa wa magharibi kuliko mtu mwingine.
ambazo zinaimba demokrasia.
Amini nikwambie ukweli, nendeni, rudini tena TBC, turudi tukafanye, tuangalie ile manifesto ya CCM. Mimi niliandika kwenye ukurasa wangu wakati ule kwamba hii ni manifesto moja ya kimapinduzi sana. Walikuwa wameandika wanachoenda kukifanya. Kwanza wanaeleza wazi rasilimali za nchi lazima ziwanufaishe Watanzania wenyewe. Sasa hiyo sio maneno ya kuweza kuwafurahisha wale,
Na mtazamo wa kwamba lazima zichakatwe hapa hapa,
lazima zichakatwe hapa hapa. Yaani yote yanayofanyika mpaka hii ya kuja kuanza kuwekeza dhahabu kwenye benki kuu si mambo ambayo wale watu watayafurahia. Na yeyote anayedhani kwamba wale wajomba, na nasema hivyo si wachukii, hata hivyo vyombo vya magharibi si vichukii, najua vinafuata alichokisema Charles Darwin kwamba hapa duniani lazima upambane. Sasa sisi umesema tunatokaje? Lazima tuje pamoja. Kwanza navishukuru sana vyombo vya habari vya Tanzania na tutajitahidi tutafute namna ambayo tunaweza tukaja pamoja tena tuzungumze kuhusu hali hii iliyotokea na hali inayoendelea, halafu na sisi tuwe na mchango wetu kama vyombo vya habari.
na kuzungumza,
Na kwa sababu tumeonyesha uzalendo wa hali ya juu kwamba tunathamini zaidi nchi yetu, tunathamini na tunajua, by the way, hilo ndio la muhimu sana. Tunajua kinachoendelea kwa sababu watu wengi hawajui. Wengi hawajui, wanaweza kuwa wanatumika, wanatumiwa, lakini hawafahamu, wanadhani kwamba demokrasia ni vile unavyoambiwa na watu wa magharibi kwamba ufanye. Kumbe mtu yule yule ambaye amekudhalilisha katika historia miaka yote ili tu apate rasilimali zako, hivi amegeuka lini? Lini kaokoka? Kawa mlokole kwamba leo sasa anawasaidia nyinyi wa Tanzania, anataka muwe bora, rasilimali zenu ziwanufaishe nyie. Hilo ni jambo ambalo lazima tulijadili na tuendeleze na hii mijadala. Kutofautiana kimaoni au kimawazo isitutishe. Hiyo ndio demokrasia na ndio afya ya demokrasia.
na ndo afya ya taifa.
Lakini la muhimu, turuhusu basi mijadala, tujadiliane.
Tujadiliane kama watoto wa familia moja, na hiyo ndio njia bora zaidi, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo na namalizia, hakuna namna ambayo wewe unaowachukia eti unaweza ukasababisha wapotee duniani halafu mbaki wenyewe nyinyi mnaokubaliana. Hapana, mtaendelea kuishi nao, mtafanya nao kazi, mtafanya nao biashara. Na hata mimi ndugu zangu wa magharibi niliowasema kuwaonyesha kwamba tunajua walivyo na wanachokifanya, bado tutaendelea kushirikiana nao, tutaendelea kufanya nao biashara, lakini katika namna ambayo wajue kwamba na sisi tunajua wanachokifanya.
Daktari, ni kushukuru sana. Tutaendelea kupata muda ya kuzungumza haya kwa mjadala mpana na kuleta mitizamo tofauti, na kama hivyo ndivyo afya, na hii sio kwa mara ya kwanza TBC kufanya hivi.
Naam.
Kwa wale ambao wanasahau, kwa siku za hivi karibuni wanatazama, wanakumbuka kongamano la haki jinai, kwamba mnaita watu bila kuwachagua na mnawaweka pale, wanazungumza lolote wanaloliamini bila kujali linamgusa nani, na yale ambayo hayakuhusu ulisema haya tunayachukua tutayapeleka, na ukayapeleka, na mengine yakapata mamlaka, yakapata mrejesho kutoka kwa mamlaka za juu kabisa wakitazama ile.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Wazi kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa kwa wahusika. Yeye akafanyiwa kazi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nawakumbusha tu.
Naamini kwa haraka haraka, mimi naamini kabisa kwamba ule mtindo tulioutumia baada ya Mheshimiwa Rais kututuma ule wa haki jinai, mimi nafikiri huo mtindo tuendelee nao.
Naam.
Hakuna jambo zuri kama kuruhusu watu wakazungumza hadharani kwa uwazi kuhusu maisha yao. Mimi tulivyokwenda kwenye ile haki jinai, amini huwezi kuamini, hakuna hata siku moja, tumeenda maeneo 11, hakuna hata siku moja mtu alisimama akasema mimi ni CUF, mimi ni CCM, mimi ni Chadema, mimi ni Chauma. Hapana. Wananchi wale walizungumza maisha yao, masuala wanayoona ni muhimu katika maisha yao na changamoto wanazoziona katika uongozi. Na ndio maana nasema ipo haja na umuhimu mkubwa tuhakikishe tunaimarisha uongozi bora hasa kwenye local governments, kwenye serikali za mitaa kule ambako wananchi wetu wanaishi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, sisi TBC na vyombo vya habari vingine tuendelee kutoa fursa za aina hiyo, wananchi wazungumze mambo yao, na hapo ndio tutakapojua wote kwa ujumla wetu kwamba kumbe hizi ndio hisia za wananchi wetu wote. Kwa mfano sasa hivi katika hii kadhia inayoendelea na iliyotokea Oktoba 29, hivi nani anajua wale wengine wanafikiria nini? Sisi tumefanya kazi kubwa hii baada ya Oktoba 29, watu wetu wameenda chini ndani ndani, wengine hawakwenda hata na vipaza sauti vya TBC kuwasikiliza tu wananchi wanasemaje. Wananchi wako traumatized. Wako traumatized, yani wameshitushwa, wako kwenye mshtuko kwamba hivi Tanzania kimewezaje kutokea kitu kama hiki. Kwa hiyo wapo Watanzania wengi ambao wanaamini katika amani na wanaamini kwamba lolote lililopo, kuna mambo hayaendi sawa, ndio nchi gani yanaenda sawa 100 kwa 100? Yale ambayo hayaendi sawa tukakaa chini tuzungumze kama familia, kwa sababu demokrasia ni majadiliano.
Naam, asante sana, tutazidi kuyatazama hayo. Niwakumbushe tu hata ile ya kijinai ilikuwa ni mtindo wa wenyewe wa ndani kwamba tusikilizane, tuzungumze.
Ndio.
Na niwakumbushe tu kwamba mengi yaliwahusu polisi, mengi yalihusu mahakama, mengi yahusu viongozi na mambo gani yalikuwa hayaendi sawa, na kuweka wazi dhahiri watu waseme, na walisema kwa sababu tu yalikuwa na mtindo wa Kitanzania na utamaduni wa Kitanzania kwamba watu wanaweza kuzungumza mambo yao hadharani, lakini bila kushinikizwa na yeyote mwenye mtazamo wa nje. Mtazamo zaidi ulikuwa wa ndani. Na niwakumbushe tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio alianzisha mjadala huu na akasema wazi kwa mara ya kwanza kwamba polisi mnasema 1 2 3, mamlaka hizi mnasema 1 2 3, lazima tutazame mfumo wa haki jinai. Huu ni mfano wa mambo ambayo yamewekwa wazi na yamezungumzwa katika muktadha wa Tanzania wenyewe. Daktari, nikushukuru sana kwa muda wako. Wakati mwingine tutakusumbua tena tuzungumze haya na mengine zaidi ya hapa.
Asante sana. Asante sana.
Asante.